Wetu kwa mkoa wa Ruvuma tayari tumekwisha wasiliana na makatibu wa CCM wa wilaya, kwa maana ya wakurugenzi wa uchaguzi wa wilaya. Ikiwa kuna mabadiliko yoyote.
Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025 ilitoka taarifa kwa umma, taarifa ambayo ilichapishwa kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ya Chama cha Mapinduzi, taarifa iliyobeba kichwa cha habari za kuhusu uteuzi wa wagombea udiwani wa kata kwa ajili ya kupigwa kura za maoni uchaguzi mkuu mwaka 2025, yenye vipengele viwili. Cha kwanza ni wagombea wote wa udiwani wa kata waliopitishwa na kamati za siasa za mikoa warejeshwe ili wakapigiwe kura za maoni, na ya pili, wagombea wote waliopo kwenye orodha ya awali waliotumiwa makatibu wa mikoa wa CCM warejeshwe ili wakapigiwe kura za maoni. Kufuatia maelekezo hayo, hapa nimemtafuta katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo mkoa wa Ruvuma John Foloteo, unataka kujua nini msimamo na je, kuna mabadiliko yoyote katika Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma?
Ni kweli kuna taarifa rasmi ambayo imetolewa na katibu mkuu, kwa maana mwenyekiti wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM taifa, kwenda kwa makatibu wa mikoa, lakini taarifa hiyo pia imetolewa na mwenezi wa taifa na imechapishwa kwenye kurasa rasmi za Chama cha Mapinduzi ikiwa na maelekezo mawili. Kwanza, orodha ya awali ya waliotumiwa makatibu wa mikoa ambao tulishaitangaza kwenu, asiondolewe mtu, lakini kama wako watiania ambao walipitishwa na mikoa lakini hawakurejeshwa awali waweze kupitishwa. Kwa hiyo nafikiri mawasiliano hapo yalikuwa ni kati ya katibu mkuu na katibu wa CCM wa mkoa, kwa sababu katibu wa CCM wa mkoa ndo anajua muhtasari wa kamati ya siasa mkoa ulikuwaje. Kwa hiyo kwetu kwa mkoa wa Ruvuma tayari tumekwisha wasiliana na makatibu wa CCM wa wilaya, kwa maana ya wakurugenzi wa uchaguzi wa wilaya. Ikiwa kuna mabadiliko yoyote, wana CCM ongezeko la wagombea kama lipo kwenye maeneo yao watapata kutoka kwa makatibu wa wilaya. Lakini sisi kwetu mkoa wa Ruvuma tayari tumeshapokea hayo maelekezo na tumeshayaelekeza kwa makatibu wa CCM wa wilaya. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko yoyote, kuwe na nyongeza ya wagombea wanaopigiwa kura za maoni kwenye levo ya kata, mabadiliko hayo watayapata kwa makatibu wa CCM wa wilaya. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana kwenye hii taarifa iliyochapishwa jana kwamba wagombea wote waliochukua na kurejesha fomu wamerudishwa, mara wote waliokuwa madarakani wamerejeshwa. Hapana, yako maelekezo mahususi kabisa ambayo yameeleweka kwa watendaji wa Chama cha Mapinduzi, na tayari katibu wetu wa mkoa ameshawasiliana na makatibu wa wilaya juu ya swala hili. Kwa wanachama waendelee kuwa watulivu. Chama chetu cha Mapinduzi kiko makini, na hasa mkoa wa Ruvuma bado tunao utulivu, na tunaendelea kuwasihi wanachama waendelee na utulivu huo. Tuendelee na ratiba yetu ambayo leo hii tunaendelea na zoezi la wanachama wanaoomba kupigiwa kura za maoni kuendelea kujitambulisha kwenye kata zao. Kwa kama yako mabadiliko watayapata huko. Kama yatatokea mabadiliko kwenye maeneo huko, hakutaathiri kwa namna yoyote ile ratiba iliyoko. Ratiba iliyoko leo tarehe 1 tunaendelea na zoezi la wanachama wetu wanaoomba kupigiwa kura za maoni kujitambulisha kwenye kata. Halitaathiri, zoezi hilo litaendelea mpaka tarehe 4 siku ya kupiga kura za maoni. Kutarajia mabadiliko, nafikiri tuna wakurugenzi wa uchaguzi wa wilaya. Kama yako mabadiliko mtayapata, mtayaona, lakini kama hakutakuwa na mabadiliko maana mchakato utaendelea. Wewe mpaka sasa hivi umesikia kuna mabadiliko? Kungekuwa na mabadiliko ningekueleza. Mimi kwa dhati kabisa, kwanza ninawapongeza wana CCM wa mkoa wa Ruvuma waliomba nafasi za kuteuliwa na ambao hawakuomba. Kumekuwa na utulivu mpaka hivi sasa. Baadhi ya watu wachache wamekuwa wakichochea taharuki, wakichochea vitu visivyo, lakini wana CCM wamekuwa makini na kuwatuliza. Kuna mtu anadai mbona fulani hajarejeshwa, mbona fulani hajafanya hivi. Sasa huko ni kuvioji vikao. Tukumbuke kwamba mtu yeyote aliyekubali kuwa mwana CCM maana yake yuko tayari kufuata taratibu ambazo sisi wenyewe wana CCM tulijiwekea. Na taratibu tulizojiwekea kwenye mchakato huu wa uchaguzi ni kwamba kutakuwa na vikao, kutakuwa na mchakato utakaoendeshwa na vikao kufikia uteuzi. Ikiwa fulani ameondolewa hajakuwepo na amekuwepo mwingine, sisi kwenye CCM tunaamini binadamu wote ni sawa. Ikiwa mimi sijapata uongozi, amepata mwingine, tunasema binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Lakini pia kuna mtu anaamini uongozi lazima awe nao yeye. Hapana. Sisi kwenye chama chetu, kwenye zile ahadi za mwanachama nyingine nasema cheo ni dhamana tu, sitatumia cheo changu wala cha ndugu yangu kwa manufaa yangu au kwa manufaa ya mtu mwingine. Kwa hiyo tuendelee kuwa na utulivu. Ikiwa sijawa mimi, amekuwa mtu mwingine, turejee kwenye misingi ya chama chetu. Binadamu wote ni sawa, Afrika ni moja. Kuna mwingine anahoji, mbona yule anakaa nyumba ya nyasi ameteuliwa huyu na hivyo. Vyote si vigezo vya mtu kuteuliwa. Kuna mwingine anasema mbona fulani huyu ana hivi na hivi hajateuliwa. Sasa Hatupo huko, turejee kwenye misingi ya chama chetu. Tunaamini binadamu wote ni sawa. Kama binadamu wote ni sawa, maanake sisi wote tukifika kwenye wanachama tunakuwa na usawa. Anaweza akapendekezwa huyu, anaweza asipendekezwe huyu. Kuna mwingine anakuambia mbona huyu hafai, huyu anafaa. Hivyo ni kwa vipimo vyako ndo anafaa. Chama kinaangalia mambo mengi, mchakato wa vikao unaangalia mambo mengi.
Pamoja na maelekezo hayo, hapa anatoa wito kwa viongozi pamoja na wanachama katika wakati huu wa kampeni za uchaguzi.
Kuwasisitiza wanachama, bado sio wagombea, ni wanachama wanaoomba kuteuliwa kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Naendelea kuwasisitiza na kuwasihi wanachama wenzetu mliopata ridhaa ya kuteuliwa kwenda kwenye mchakato wa kura za maoni, tunazo kanuni zetu za maadili, tuendelee kufuata taratibu na kanuni tulizojiwekea, lakini pia kufuata sheria za nchi. Mambo huko yanaendelea, bado tunasikia kuna utulivu, tuendelee hivyo. Vitendo vya uvunjifu wa maadili ya kiongozi tunavikemea na tutachukua hatua. Kwa hiyo rai yangu kwao ni kuendelea kufuata utaratibu, lakini kwa wanachama wenzangu tuendelee kuwasikiliza hawa wanachama wenzetu ambao wanaomba tukawapigie kura za maoni kwa umakini. Tuwasikilize sera zao, tuna maswali tuwaulize, tuna la kuhoji tuwahoji, ili itakapofika tarehe 4 kwenda kupiga kura za maoni, uwe unaenda kupiga kura yako ya maoni ya kumpendekeza mwanachama fulani ukiwa na uhakika naye, umemsikia sera zake, umemsikia maono yake, umemsikia matamanio yake ya pale anapopaona.
Kwa maelezo hayo ni wazi kwamba huu mchakato sio hatua ya mwisho ya kuichagua.
Ukisoma kanuni za uteuzi zetu sisi CCM, uteuzi wa viongozi wa vyombo vya dola, kura za maoni ni mapendekezo, ni maoni tu, hakuna mshindi kwenye kura za maoni. Yaani yale ni mapendekezo ya wanachama. Baada ya kura za maoni, mchakato utaanza upya wa vikao. Kwa mfano madiwani, baada ya kura za maoni, kamati ya siasa ya kata itakaa, kama ni maadili kata, itaenda wilayani, vikao vya wilaya vitakaa, vikao vya mkoa na vikao vya taifa. Vivyo hivyo kwa wabunge, wataanza wilayani, mkoa, kamati kuu mpaka halmashauri kuu. Kwa hiyo kura za maoni si mwisho wa mchakato. Huu ni mchakato wa maoni tu.
Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Up to date zaidi zinapatikana kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.